Naibu kamanda wa polisi katika kanda ya Pwani Jonathan Mwavita ameomba wananchi kukubali watoto wanaotoka katika taasisi za marekebisho ya tabia na kutaka watoto hao wapewe moyo wa kuendelea na maisha nje ya shule hizo. Alizungumza haya katika taasisi ya Shimo la Tewa Borstal Institute kwenye sherehe ndogo ya kukabidhi rasmi vifaa vilivyotolewa kwa hisani ya kampuni ya Safaricom mjini Mombasa.
That's why I appeal to you that after the training of these boys have undergone in this institution, and of course other penal institutions for adults, after the training that they undergo, when they come out to the society, to the general society, it would be very helpful if the general society would accept these people back, will accept these boys back, embrace them into the societies and support them. Supporting them by giving them jobs.
Mkurugenzi wa uboreshaji wa mitandao katika kampuni ya Safaricom John Ndaji alisema vifaa hivyo kwa sasa vitawezesha vijana hao kupata mafunzo mwafaka.
We were going round when we visited the institution like last year, we noted that some of the engines they were using wanatumia injini ambazo ni mzee sana, na kwa hayo inafanya masomo ambayo wanasoma yawe ni masomo ya kitambo ambayo mtu akitoka pale inakuwa ni ngumu sana kwenda kufanya kazi na vifaa vya kisasa ama magari ya kutengeneza magari ya kisasa. So tukaona ni vizuri tuwaletee engine ambazo ni za kisasa so that masomo ambayo wanapata ni masomo ambayo itaweza kuwa ya manufaa wakitoka pale nje. Na pia kompyuta tumewaletea ni ili waweze kufanya research.
Isaac Njuki ambaye ni mmoja wa wanafunzi katika taasisi hiyo amesema kuwa vifaa hivyo vitawasaidia pakubwa.
Nashukuru sana kupata kompyuta. Ukija huku unajua kutumia, lakini kwa saa hii uko na ile knowledge ya kutumia. Tunafunzwa mambo mengi, kuna and kuna exam na tunapewa certificate. Kompyuta bado inasaidia kwa industries, carpentry, masonry, ndio inasaidia kwa sana sana hao wafundi, inasaidia katika hizo.
Sherehe hiyo pia ilihudhuriwa na msimamizi mkuu wa taasisi hiyo Fabian Ombeva ambaye ameishukuru kampuni ya Safaricom kwa vifaa hivyo.
As you've seen the mechanical section when you are going round, the engines we had were for the year 1956, and we've grown with time. But we thank Safaricom Foundation for donating for us both petrol and diesel modern engines. Now,
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Hanifa Abdul Karim.